Yako ya kufikiri inaweza kufanya wewe usiwe mtumwa au usiwe mtumwa wa eneo lolote, wa tabia yoyote. Unaweza kuwa mtumwa wa tabia yoyote mahali popote. Halo, umenielewa? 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 Unaweza kuwa mtumwa wa tabia yoyote na kanisani humo, sawa? Unaweza kuwa mtumwa wa tabia fulani na kanisani upo, lakini ni mtumwa wa tabia fulani. Umeelewa? Kwa sababu nini? Vifungo vya fikra, vifungo vya fikra, vifungo vya fikra. Nikazungumza kwa nini wakati ule nikazungumzia utumwa wa aina tatu. Tunajua nchi yetu ilitawaliwa na Wajerumani kwa mabavu. Wakuta baba zetu wapo tu wamekaa tu, hawaelewi chochote, si ndio? Hawafikirii chochote. Wale wazungu wakaanza kuja kama wapelelezi na wengine wengine wengine, mpaka akina Victoria wakaja. Yule walipokuja akina Victoria, halafu ikaonekana aliyevumbua ziwa Victoria nani? Ni Victoria. Kwani hawakuwepo Wasukuma Mwanza? Hawakuwepo wanadamu kwani hapa? Yeye alikuwa anaishi na kina, alikuwa anaishi na ng'ombe, alikuwa anaishi na matwiga na manyati humu porini ziwa. Wakati anakuja anaona ziwa Victoria, kulikuwa na watu. Kwani wamishonari wakati wanakuja walikuta kuna matembo tuna manini, kulikuwa na watu. Mwanza ilikuwa na watu, Sengerema ilikuwa na watu zamani hizo, lakini walipokuja kwa sababu ya fikra wakatawala. Sawa, umenielewa? Wakatawala kimabavu. Na utumwa wa pili baada ya kupata uhuru mwaka 61 na nchi zile nyingine za Afrika, umeelewa? Umeelewa? Tukaanza kuita utumwa mambo mambo. Kwa nini? Utumwa maisha tegemezi, maisha tegemezi. Umeelewa? Umeelewa? Na walipogundua tukabadilisha mfumo. Sasa ni utumwa wa kifikira. Sawa? Utumwa huu ndio mbaya kuliko utumwa wote uliowahi kutokea duniani. Umenielewa? Umenielewa? Ni utumwa wa ajabu. Umenielewa? Na utumwa huu sasa unafanyaje utumwa huu? Dunia yote imekuwa kijiji. Umenielewa? Leo unaweza ukasearch Marekani ukaona wa Marekani, ukasearch kila eneo, kila nchi ukaona. Na ndio maana leo huku kwenye simu yako tu unaweza ukaona, ukamwona ndugu yako sema hey, na huyu hapa, ukafanya. Lakini sasa kwenye ulimwengu huu sasa kuna vitu vigumu vinavyoendelea. Nikafundisha nasema utumwa wa fikra. Lazima kila kitu unachokiona weka akili zako vizuri, sawa? Ndani yake kuna utumwa, ndani yake. Ndani yake kuna nini? Utumwa wa fikra. Na ndio maana sasa tunaweza kuona, nikazungumza siku moja nikasema, na kwa sababu sasa tunaona vitu vingi, tunatamani kuvichukua na sisi tutembee navyo, si ndio? Tunaweza kuingia kanisani, na ndio maana unaweza kushangaa mtu anaingia kanisani mavazi ya ajabu. Aliyaona mahali fulani, ila bila kuchagua kwamba kuna mavazi ya kanisani, kuna mavazi ya kuendea baa, kuna mavazi ya kuendea kwenye uchangudoa, kuna mavazi. Yani yeye ameona tu kale kavazi kamempendeza, halafu anakapigilia, halafu anakuja nao kanisani, anakuja anapiga, halafu yani mpasuo huku mbele kako vizuri, lakini kwanza kafupi, unaona kameishia tu hapa, tumagoti hapa, halafu bado huku na kenyewe kamepasuliwa, halafu anakuja nako kanisani. Si utumwa wa kifikira huo? Wewe umekuwa mtumwa. Wewe ni mtumwa. Hujaelewa nguo zinazokupasa kuvaa.
Sawa? Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kingine kibaya sana tulicho nacho, yaani tumebakiwa na picha ya Ukristo wa kanisani, lakini tukitoka nje tunafanya vitu vya kipagani kweli. Kama ni suruali tunavaa, kama ni kwenye madanguro tunakwenda, kama ni kila mahali tunakwenda. Yaani ni ajabu, kanisa la leo ni ajabu, shida kubwa. Halafu watu hawaoni kama ni shida, ni changamoto, tatizo. Na kwa sababu ya utandawazi, utumwa umo ndani ya akili ya mtu, utumwa wa kifikra, umekuwa mtumwa kwa sababu umejua kuchagua mavazi ya nyumbani kwenu kwa baba yetu. Sisi ni wana wa mfalme, sisi ni wana wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu, ni watu wa nyumbani mwake nani? Mungu, makuhani wa Bwana, watoto wa miliki ya Mungu, watoto wa kifalme. Na ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, uwafundishe watu wajue namna jinsi ya kuingia nyumbani mwa nani? Mwa Mungu. Unaona, Mungu ana kanuni zake. Wacha Mungu wana kanuni zao, na wapagani wana kanuni zao, machangudoa wana kanuni zao, alafu na watakatifu wa Bwana wana kanuni zao. Inakuwaje tuchukue tukopi vitu vya mtu halafu tuvichukue viwe vya kwetu? Si ni upumbavu? Halafu na wazazi na tumekuwa wapumbavu kweli. Wazazi, ngoja niwaambie, tumekuwa watu wa ajabu. Tunaona mtoto kabisa nguo aliyoivaa haina maana, haifai, lakini sasa unashangaa na mzazi amemwachia mtoto uhuru wa kuvaa hiyo nguo. Maana kuanzia wewe mzazi mpumbavu na mtoto nani? Mpumbavu. Mpumbavu huko kwenye familia, kwenye akili, kuanzia kwa wazazi mpaka kwa watoto. Kwani usimkemee? Unamwambia sitaki kuiona hiyo nguo. Wewe nilimwona siku moja yule na mwanangu amevaa kanguo, nikamcheki, nikamwangalia siku ya kwanza, labda amekosea tu. Halafu siku nyingine ya pili tena nikamwona, halafu nikaenda na ajenda nyumbani. Nikasema njoo hapa. Haya mavazi sio ya nyumbani kwetu. Nimekaa mimi nyumbani kwetu, mimi nimemwona mamangu anavaa mavazi kama haya na ndugu zetu na wengine, lakini kwa haya lazima nikuadhibu. Akasema baba nisamehe. Kwa kosa moja nitakuadhibu kwa adhabu moja. Akala viboko, hakurudia tena. Sasa tumekuwa watumwa. Utumwa wa fikra ni mbaya kuliko utumwa mwingine. Umenielewa? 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 Lakini utumwa nini jamani? Wa fikra ni mbaya. Na huo ndio ambao ulimwengu, nikasema vitu vingi ambavyo kuna vitu viwili tu vikiharibika, umeelewa? Ulimwengu unakosa thamani, ulimwengu unaharibika. Kitu cha kwanza, vitu ambavyo nilifundisha nikasema, vitu viwili vinavyoweza kuwakusanya watu wote, aliyesoma na asiyesoma, mwenye elimu na asiyekuwa na elimu, ni mambo ya siasa. Umeelewa? Mambo ya nini? Ya siasa. Yanatukusanya wote, aliye na elimu na asiyekuwa na elimu, wote tunaweza kuwa wanasiasa. Na ndio maana ukienda bungeni utakuta watu wana elimu mbalimbali, mwingine dokta, mwingine ana master, mwingine ana diploma, mwingine darasa la saba, mwingine ana wote amechaguliwa na wananchi. Siasa inawaketisha pamoja, wanakaa pamoja kutengeneza mambo ya nchi yao. Sawa? Umeelewa? Na wala hakuna shida kabisa. Umeelewa? Kwa sababu ndio siasa ilivyo. Lakini kitu hatari sana, siasa zikiharibika tu nchi inaharibika. Vitu vinavyoleta vita na mauaji na vitu vingine ni nini? Ni siasa za ulimwengu. Pale zinapokuwa sio rafiki kwenye maisha ya watu, mambo yanaharibika. Pale siasa tu inapokuwa sio rafiki ya maisha ya watu, nchi inaharibika. Na kingine kinachoweza kuwakusanya watu mahali pamoja ni dini. Dini. Kanisani tunaweza kukaa na msomi na asiyesoma.
Anayejua kuandika na asiyejua kufanyaje? Kuandika. Na wote wakaelewa. Na wote tukajenga kanisa. Na wote tukajazwa Roho Mtakatifu. Na wote tukanena kwa lugha. Na neno la Mungu likihubiriwa, kila mmoja anapokea. Umenielewa? Dini. Sasa tunapokuja kwenye utumwa wa fikra, kwenye eneo hili nako kuna utumwa wa ajabu ambao shetani ameuanzisha kwa kuanzisha imani ambazo adui anazitumia sana. Si ndio? Tunajua wako wakina wengine walibadilisha, wengine wakaanza kuitwa Mungu. Umeelewa? Umeelewa, si ndio? Si unajua jamani? Kuna watu walijiita kama mamungu, si ndio? Wakaitwa Mungu wa fulani. Ni vibaya kuwataja kwa jina, si ndio? Mungu wa nini? Wa fulani, kwa jina lake, si ndio? Na watu walienda, na watu walichaa. Hata kama ukimkamata watu wanaandamana, umeelewa? Wanafanyaje? Wako tayari kufa kwa sababu ya nini? Imani. Wameamini. Unaona? Wamefanyaje? Sasa tukianza kuona mambo ya imani nayo yanaharibika pia, watu, ulimwengu unakosa kusimama kwenye nafasi, unakosa vitu kwa sababu Mungu anakuwa hayupo, na Mungu anapokuwa hayupo ndipo ulimwengu unavyozidi kuteseka kwa nguvu kubwa, kwa sababu uwepo wa kishetani unakuwa mkubwa katikati ya watu kuliko uwepo wa Mungu. Umenielewa? Utumwa wa nini jamani? Tunazungumzia utumwa wa fikra, vifungo vya fikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kinachoweza Wagalatia, ile Wagalatia sura ya 4 na mstari wa kwanza anasemaje? Msomaji wangu mwepesi mwepesi anisomee. Wagalatia ile sura ya 4 na mstari wa kwanza.
Wagalatia 4
Wagalatia 4
na mstari wa kwanza imeandikwa, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote.
na mstari wa kwanza tu. Anasema hivi. Ndiyo. Ndiyo. Anasema hivi, lakini nasema ya kuwa mlisi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Kwa nini huyu mlisi anafananishwa, anapokuwa mtoto anakuwa ni mtumwa, ingawa ni mtu wa vitu vyote. Unanielewa? Umeelewa? Nafundisha utumwa wa fikra ambao unaweza kuwakamata watu wote hata kama wanakwenda kanisani. Umeelewa? Kweli kanisani unakwenda, lakini unaweza kuwa mtumwa wa vitu fulani. Kuna vitu vimekukamata huwezi kuviacha. Kuna tabia fulani imekukamata, kuna maisha fulani yamekukamata, hayawezi kukuachilia. Umeelewa? Umeelewa? Lakini wangapi wananielewa? Sasa huyu mwandishi wa kitabu cha Wagalatia Paulo anasema, ingawa wakati mlisi anapokuwa mtoto ni sawa na mtumwa, ingawa ni bwana wa vitu vyote. Nazungumza, halo? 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 Anapozungumzia hivi hakuwa anamaanisha watoto, alikuwa anazungumza na kanisa la Wagalatia. Anazungumza nao, anawaambia angalieni ile hali ya maisha yenu ya kuishi kitoto kitoto. Hamtaki kukua, hamtaki kukua katika Mungu, hamtaki kukua katika mambo ya Mungu. Mnakuwa ni watoto wadogo wadogo kila wakati. Kila wakati mnahitaji maziwa, wala sio chakula kigumu. Ninyi hamtakuwa walisi wa mambo ya Mungu, mtakuwa watumwa. Pale mtu Mkristo anapokuwa na mambo ya kitoto kila wakati, yaani kila wakati anahitaji kila wakati aulizwe, aambiwe, aelekezwe, wakati anajua kabisa cha kwamba kinachonipasa kufanya ni jambo fulani, alafu anafanya vitu vya tofauti. Hana tofauti na mtoto. Na kama hana tofauti na mtoto, basi mtu huyu anaweza kuwa mtumwa wakati wote, hata kama yuko kwa Mungu. Anakuwa mtumwa.